Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Namshukuru Mungu niko mzima kabisa, ninaendelea vema hapa nilipo. Leo nimetaka niwashirikishe kitu kimoja muhimu sana, kwamba Watanzania wenzangu, msikubali kwenda kwenye uchaguzi mpaka madai yale ya msingi yamefanyiwa kazi. Na madai ya msingi mimi ninayagawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kule ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kimetekwa, lakini bado tunaendelea kuwatia moyo hasa hasa mwenyekiti wetu, kwa sababu ndiye mwenyekiti tuliyekuwa naye, afanye mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi, atuondolee kundi la wanamtandao, kisha atuwekee mchakato mpya wa kupata wagombea wapya wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Na ninasema hivi kwa sababu ndio desturi ya chama chetu, ndio katika historia imekuwa ya chama chetu, lakini kipindi hiki wahuni wamejimilikisha chama, wamewashika viongozi wetu na wanafanya wanavyotaka. Wewe kama ni mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi, usiyetaka tu kujiweka katika mijadala isiyokuwa na msingi, utakubali ya kwamba udhaifu wa CCM ni udhaifu wa serikali. Na mara nyingine nimesema Chama cha Mapinduzi kinapokuwa kimetekwa na magenge ya wahuni, kwa kweli kinakuwa laana kwa nchi ya Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi kinapokuwa kinaongozwa na viongozi waadilifu, wanyenyekevu na wanaotambua kuwa tumechelewa kama taifa, Chama cha Mapinduzi huwa kinakuwa baraka kwa nchi yetu. Mi bado nina imani Mama Samia atageuka na kufanya takwa hili muhimu kwa chama chetu, kufanya mageuzi mwaka huu kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, kutuwekea wagombea wapya, wapatikane mgombea mpya fresh kabisa. Alafu akimaliza nje ya Chama cha Mapinduzi, mpinzani wa CCM wa kweli kwa kweli, ukiacha wakati wanajichangachua, ni chama hiki cha Chadema. Wafanye watakavyoweza viongozi, waruhusiwe wafanye kazi, ni haki yao. Wafanye kazi, ni haki yao. Hilo moja. Kazi hiyo ya siasa waruhusiwe. Lakini mbili, kiongozi wao yuko jela, unakuwaje na amani unakwenda kwenye uchaguzi wakati mpinzani wako na kiongozi wake mkuu Bwana Tundu Lissu yuko jela? Hili halikubaliki na linaleta taswira mbaya sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Baada ya hapo, tuende kwenye mjadala wa kitaifa. Tukubaliane mambo ya msingi kabla kwenda kwenye uchaguzi. Ni hapo tu ndipo tuende kwenye uchaguzi. Na juzi nilifanya uamuzi kidogo si mwepesi kuwaambia mambo magumu. Niliwaambia kwa sababu nilikuwa nawajengea hoja na nilitegemea vyama hivi vingine, sijui wakina ACT, sijui wakina Chauma, sijui wale wengine nani wale, nikitamka jambo zito kama hili walitakiwa wadai uwajibikaji, wadai kwamba tuone kama ni kweli kuna uhuru unaosemwa. Mimi nilikuwa nawaongezea pointi tu ili mjenge hoja, lakini mpaka leo haya majamaa ya vyama hivi yamekaa kimya. Maana yake anathibitisha hoja yangu ya kwamba haya majamaa yote hakuna vyama pale, ni vikaragosi tu kwa kweli ambavyo vimewekwa ili kuhadaa umma kuonesha kwamba kuna uchaguzi. Sasa kitu kimoja mimi ningependa sana kifahamike ni kwamba, na hii nawaambia watu wa dini zote, wala tusimhangaishe Mungu kwamba tunaombea uchaguzi. Hakuna uchaguzi hapa, hata Mungu anawashangaa. Unamuomba jambo ambalo halipo.
Tumuombe Mungu awafanye viongozi wetu wasishupaze shingo, wafuate matakwa ya wananchi. Tunataka taifa liwe moja, wakubali tufanye mwafaka wa kitaifa baada ya kuwa na uelewa wa pamoja ya kwamba tumegawika. Watu hawajisikii kuwa na amani, watu hawako salama, lakini kundi la wanamtandao na ndio ambao wanabananga na kubagaza sio tu Chama cha Mapinduzi, lakini pia na rasilimali za nchi zetu. Sasa nimalizie kwa kuambia story moja leo, nawajazia nyingine. Kwa nini Mama Samia anatakiwa apumzike, asiendelee na kugombea. Na katika siku zinazokuja nitakuwa nagusa mtu mmoja mmoja. Mama Samia kazi moja kubwa amefanya ni kutufikisha hapa leo tukiwa tuna amani baada ya kuwa tulipata msiba kupoteza rais akiwa madarakani. Lakini kwa maana ya uongozi wa nchi tuna tatizo kubwa sana. Tuna tatizo kubwa sana. Hakuna leadership. Hakuna. Leo nakupeni mfano mmoja. Niliongea juzi kuhusu habari ya Bwana Rostam Aziz na kampuni zake na namna ambavyo wanatubagaza na kutubananga katika rasilimali za nchi hii. Tunaweza kusema hatuna pesa kwenye nchi hii. Nchi hii ina pesa, zinaibwa, zinaliwa, zinatafunwa na wahuni. Ule mgodi wa makaa ya mawe ambao Bwana Rostam anamiliki 70%, nataka niwaambie ndio mgodi mkubwa katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Wastani wa makaa ya mawe ambayo yako pale yanakaribia ujazi wake ni metriki tani 400. Metriki tani milioni 400. Hata ukichimba kila mwaka metriki tani milioni 1, tutachimba makaa ya mawe pale kwa miaka 400. Sasa hivi wanachimba kama nusu milioni tani, maana yake tutachimba kwa miaka milioni 800. Na nitawaonyesha bandari ya Mtwara. Unajua sasa hivi bandari ya Mtwara haifanyi kazi nyingine kubwa ya maana, imeshakuwa bandari ya makaa ya mawe. Kwa tunauza makaa ya mawe nje tunapozungumza, lakini pesa inayopatikana pale haina uhalisia na utajiri wa makaa ya mawe. Hata kwenye serikali hawapokei malipo ya uchimbaji pale ya kujitosheleza kwa fedha inayotengenezwa kwenye ule mgodi. Niliwaambia Rostam ule mgodi ameuziwa kwa shilingi bilioni 5. Hivi mgodi wa makaa ya mawe mkubwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati wenye wastani wa ujazi wa makaa ya mawe metric zinazokaribia metric tani milioni 400, unaweza ukaununua 70% zake kwa bilioni 5. Bilioni 5, unajua hata nyumba hununui Masaki, lakini yule kanunua ule mgodi, ameununua kipindi Mama Samia ni rais. Sasa ukiwa rais una kazi ya kulinda rasilimali za taifa. Unadhani Rostam kununua mgodi wetu mkubwa wa makaa ya mawe wenye ukubwa huo asilimia zake 70 kwa shilingi bilioni 5 ni kulinda maslahi mapana ya nchi ya Tanzania? Tutafakari tu kwa lugha ya kawaida. Hata atasingizia, oh, nilikuwa na wadai. Na wadai wapi? Na pale serikali na 30% na hailipwi pesa zake. Na hiyo bilioni 5 ndio ile milioni 2 dola. Kalipa milioni 1 dola. Kwa kimsingi hela ambayo ashalipa milioni 1 dola, nyingine inasema ipo kwenye mchakato. Kama ipo watu wa FCC watuambie, lakini haizidi bilioni 5. Sasa kama hiyo ni sawa na Mama Samia analinda maslahi kwa mtindo huu, mimi nitasema we have a fundamental problem. Tuna tatizo kubwa la msingi kwenye nchi yetu. La kwanza hilo. La pili, mnafahamu mgodi mkubwa sana unaitwa Williamson Diamonds.
uko pale Mwadui, uko tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Almasi inayopatikana pale haipatikani kokote, unaweza kusema ulimwenguni. Ni almasi moja special, ni almasi fulani ya rangi ya pinki, na ndio mtafahamu yule bibi malkia wa Uingereza yule, ile kofia yake ina lialmasi hapa juu. Lile lialmasi lilitolewa pale Mwadui. Sasa hivi mnafahamu ya kwamba Mama Samia alipoingia madarakani mwaka 2021, Rostam alinunua asilimia 31.5 ya mgodi wa Williamson Diamonds na kwa gharama ya shilingi milioni dola 11, yani kama bilioni 30 hivi. Sasa nataka uelewe, kanunua asilimia 30, asilimia 30 kalipa bilioni 30, bilioni 30. Sasa nataka nikupatie story. Mwaka 2017 mnakumbuka wakati Rais Magufuli tulikamata kafurushi kadogo ka almasi pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kafurushi haka kalikuwa kanamilikiwa na kampuni ya Petra Diamonds ambayo ndio inamiliki asilimia 31 nyingine sasa hivi, lakini kabla kipindi kile Petra Diamonds alikuwa anamiliki asilimia 75, serikali inamiliki asilimia 25. Baadaye Petra Diamonds akamuuzia Rostam hizo 31.5 na yeye akabaki na 31.5 na zinazobaki ni za serikali. Nataka kusema nini? Kale kafurushi kale tuliko kakamata pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, maafisa wa serikali waliokula rushwa na wakakutikana hatia na wakafungwa, umenielewa, wakatozwa fine, walizitathmini na kuweka bei ya chini ambayo ilikuwa wastani wa bilioni 30. Kale kamfuko kadogo wakasema bilioni 30. Sasa kipindi kile Magufuli alikuwa mjanja, alikuwa anafuatilia kila kitu kwenye nchi hii. Nini alifanya? Akasema turudie kufanya tathmini. Wakarudia kufanya tathmini. Waliporudia kufanya tathmini, ikaonekana zile almasi zilikuwa zina thamani ya dola milioni 29 sawa sawa na bilioni 66 ya wakati ule. Bilioni 66. Kafurushi. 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 Kwa ikaenda kesi mahakamani mwaka 2020, mahakama ya hakimu mkazi hapa ikaamua kwamba zile almasi zitaifishwe na ziwe mali ya serikali, na wakati wamepiga piga hesabu sasa zikawa zina thamani ya kama bilioni 61 na kitu hivi. Nataka kusema nini? Inawezekanaje mgodi mkubwa wenye reserve kubwa ya almasi duniani na huenda yenye urefu wa umri wa kuchimba wa miaka 50 mpaka 100, asilimia 30 ya mgodi ule iwe bilioni 30, wakati kamfuko kamoja tulipokakamata kanaondoka, vinaondoka vimfuko vingi, kale tulipokamata kamoja kana thamani ya bilioni 66. Tafakari, chukua hatua, shtuka, tunauzwa, tumepigwa bei, wahuni wametamalaki. Na hizi habari sio tu nazitoa mimi, ziko mtandaoni. Gazeti maarufu sana ambalo mimi ni mojawapo ya wasomaji wake linaitwa The African Confidential. Wameeleza history vizuri sana. Yaani kafuko kamoja kana bei kubwa kuliko limgodi lote. Hii inawezekanaje? Yote haya Bwana Rostam alinunua mgodi wote wa makaa ya mawe na alinunua asilimia 31 ya mgodi wa almasi mkubwa kabisa duniani mara baada ya Mama Samia kuingia madarakani.
Sasa karibia siku moja mbili zinazokuja nitakuwa nawapatia fact moja kwamba tangu mama ameingia, kwa sababu anataka atufikishe huku, tuanze kuchambua kwamba ilikuwa iwe hivi, sasa iko hivi, ilikuwa iwe hivi, sasa iko hivi. Na nitoe rai ya mwisho leo kwa maana ya kuwaambia viongozi hawa, viongozi wa kijamii, viongozi wa kidini, dini zote, wazee wetu kama wapo, mnakubalije kwenda kwenye uchaguzi mnaojua ni kiini macho? Kwa mfano viongozi wa dini, au na nyinyi ni sehemu ya ukiini macho huu? Hivi mnapokwenda sirini kumwomba Mungu, mnaamini kuna uchaguzi? Mnaamini ACT ni chama cha upinzani? Mnaamini Chaumma ni chama cha upinzani? Mnaamini vile vyama vidogo vidogo, mwingine anakuja na bajaji, mwingine anakuja anasema Mama Samia ataendelea kukaa Ikulu. Hivi wale wanatufanyia zile dhihaka na kwetu, mnaamini kuna uchaguzi? Kwa nini mnasema tumuombe Mungu kwa ajili ya uchaguzi? Uchaguzi gani? Shtuka, chukua hatua, kataa wahuni. Wahuni sio watu wazuri, na wote tusikubali mpaka tutakapo ikomboa hatima ya nchi yetu. Tulikomboa nchi hii 61, 64, Tanganyika 61, 64 Zanzibar, Muungano 64. Lakini uhuru wetu unapokwa sasa hivi na wahuni wanaofahamika. Kataa, usikubali. Na mwisho kabisa kwa siku ya leo niwaambieni, Mungu akitusaidia. Sasa hili natakiwa nisiliseme kwa sababu wanasema unapokuwa unaongea mambo ongea kwa akili, usiliseme hili watashtuka. No, mimi nawaambia mapema, Mungu huyu asiyeshindwa, anayeishi, Mungu wetu wa mbinguni, atakapotuvusha kwenye jambo hili, ile sheria ya viongozi wasishtakiwe iondoke. Hawa watu waanze kujibu tuhuma na matumizi mabaya ya madaraka wakati wako madarakani. Na niwaambie, wala sio kazi ngumu, ni pale bungeni tu, asilimia huku ya wabunge, asilimia huku ya wabunge, mbona sheria inabadilika? Tunajikuta tumepata bahati na sisi kama taifa tumefunga mstaafu wa urais. Itaweka heshima kubwa kwenye nchi yetu kama wasipokubali kuheshimu mamlaka ya wananchi. Ningekuwa kule Cuba ningewaambia hasta la victoria siempre. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.